Yako. Nilisema siku moja ya kwamba Mungu anapomwokoa mtu au Mungu anapowekeza vitu fulani katikati yako na kukuita toka pande zote za dunia, akasema ninakuita Loveness, ninakuita wewe Bruno, ninakuita wewe Mwahalende, ninakuita wewe Jacqueline, nimekuita nami nitafanya agano na wewe, na hilo agano sitakaa nalo. Hilo agano Mungu aliyoliweka ndani yako anataka ni agano la kutembea nalo, alafu hamna mtu atakaye kubabaisha, hakuna mtu atakaye kutishia chochote kile, hakuna mtu atakayesema jambo la kila aina kwako, lakini wewe ndio utatishia maadui zako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anapoondoka sasa, vile kuondoka kwa Mungu baada ya kukaa kwako tu, Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako, ambapo wale maadui wanapokuangalia wanaona yule sio mtu wa kawaida, wanaona yule mtu mbona amebeba kibemba, upanga ukati mkali kuwili. Wakikusogelea wanaona upanga, wakikusogelea wanaona moto. Moto wa Yesu Kristo uwe ndani yako, maana ni wewe Mungu aliyekuchagua, kama alivyomchagua Musa kwenda kuokoa wana wa Israeli kule Misri. Akamchagua Musa akasema, Musa, nitakuwa pamoja na wewe, alafu chochote nitakachokuelekeza wewe utakifuata kama nilivyokuambia. Naye Musa alikuwa sio dhalimu, naye alikuwa sio mbishi, akakubali kuongozwa na Bwana. Wewe mwaka huu kubali kuongozwa na Bwana. Wewe mwaka huu kubali yani Mungu, wote waliosimama mbele yako ili kuvuruga maisha yako au malengo yako, Bible hapa ndipo inaposema wote wakaangamizwa, wote wakateketezwa, wale wote wakuoneaye wewe, wote anakwenda kuteketezwa kwa jina la Yesu aliye hai. Pige Bwana Yesu makofi yako na vigelegele. Wote waliokuonea hasira, Yesu anageuza hasira inawaonea wao. Wote maadui zako, Mungu anasema maadui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wapo tu wamepewa agano na Mungu. Sasa walipopewa agano na Mungu, lile agano halifanyi kazi. Sasa lilipokuwa halifanyi kazi, wakajikuta wameangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi. Na nikisema kwenye mikono ya wanyang'anyi, sio kwamba mikono ya wale ambao wanaweza kuzuru maisha yao. Wakaangukia kwenye eneo ambalo kuna masengenyo hapo, hapo kuna uongo hapo, hapo kuna kusema kwamba kunywa kidogo usilewe, hapo kuna kusema kwamba hebu onja kabagi haka uone katafanya nini na wewe ukaonja. Hapo kuna vitu ambavyo nawe anasema ukaangukia kwamba kwa sehemu ya wanyang'anyi, ukaangukia kwa sehemu ya vibaka, kama ni mama ukaangukia kwenye sehemu la masengenyo, la kusengenya sengenya. Tunamtaka Kristo aliye hai, aliyetupa agano, tulioweka agano na yeye, ya kwamba kwa agano hilo tutatembea naye mguu kwa mguu. Kwa agano hilo tutachukua kila kilicho chetu, tutamfuata Kristo aliye hai. Ndipo maisha ya moja baada ya mwingine atakapobadilishwa. Maisha yako mama yabadilishwe, maisha yako kijana yabadilishwe, maisha yako mwenzangu na mimi wewe yabadilishwe kwa jina la Yesu. Haleluya! Agano, mwambie rafiki yako, agano la Yesu liwe ndani yako kwa jina la Yesu. Agano la Bwana liwe ndani yako. Iwe Mungu amekuweka huduma ndani yako, hiyo ni agano ambalo Mungu ameliweka kwako. Iwe ni mwalimu wewe fundisha ndani ya kanisa, iwe ni kijana wewe tumika katikati ya ujana wako. Maana Biblia sehemu nyingine inaposoma inasema kumbuka, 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 kumbuka. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, kumbuka. Biblia inasema nimekuchagua wewe, nimewachagua na nguvu. Sasa wewe hizo nguvu umekaa tu. Sasa hizo nguvu sasa unapeleka, umekaa tu unapiga story. Huko mnadani kule mahali unapiga story huko zaidi. Baada ya kutimiza agano na Bwana ya kwamba katikati ya ujana niliyokuwa nao nataka nimwishie Kristo aliye hai. Wote wanaotazama na kuniangalia waone utofauti. Haleluya. Wote wanaoniangalia wewe mabinti wenzako waone, wewe binti wako mbona uko tofauti. Wote ambao walikuwa wanaona wewe unapepeta pepeta sana mdomo, waone sasa mdomo umefungwa, unamtafuta Kristo aliye hai. Pige Bwana makofi yako na vigelegele. Bible tena inasema usiketi barazani pa wenye Wewe usiketi barazani ambapo hapana Mungu hapo. Wewe nenda kwa wamama. Bible inasema tuwapate wapi wanawake waombolezaji? Sio wanawake wa kukaa vijiweni, sio wanawake wa kupiga umbea, sio wanawake ni wapate wapi wanawake wale waombolezaji wako hapa kwenye madhabahu ya Shilo? Lazima uwe mwombolezaji. Haleluya! Kwa Mungu akiwa agano usiliweke tu likawa lina wayawaya tu. Mungu akiwa ameweka kitu ndani yako, najua kila mtu aliyeokoka, yani kila mtu ambaye amesema Yesu ni Bwana, huyo tayari amewekewa agano na Bwana, na hilo agano sasa ukaambatanishwa. Ulipoambatanishwa ukasema Bwana sitakuacha, Bwana nitashikamana na wewe, katikati ya ibada nitakwenda, kwenye michango nitaitoa ili nibarikiwe, kwenye sehemu yoyote nitakwenda. Biblia inasema imebarikiwa miguu ipelekayo habari njema ya Yesu Kristo aliye hai, inayomtafuta Mungu katika roho na kweli. Mtafute Kristo katikati ya maisha yako. Achana na vitu ambavyo haviwezi kukuongezea chochote, achana navyo, achana navyo kabisa. Yaani kama unaona jambo linakupotezea wakati, achana nalo. Alafu wewe sema sasa ninaondoka na Yesu wangu, wala sitabaki tena hapa. Ni mwaka wa raha, lazima upokee raha ya milele. Lazima uwe ni mwaka wa raha katikati yako, uwe ni mwaka wa raha kwenye watoto wako, uwe ni mwaka wa raha kwenye biashara unayofanya. Mungu akutokee kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akuinue kwa viwango vya hali ya juu. Hebu ongeza makofi yako na vigelegele. Usije ukaingia kwenye lile janga ambalo Biblia inasema wanawali wazuri watahangaika, watazimia kwa kiu, watakimbia huku na huku ili kulitafuta neno la Kristo. Wewe utakuwa wapi siku hiyo? Wewe utakuwa eneo gani? Mungu asije akakukuta kwa kwenye maeneo ambayo wewe mwenyewe kwanza hujizani kwamba uko pale, lakini shetani anaendelea kukuhubiri wewe usiende kanisani, wewe tulia hapo, ndipo itakapokupata ile sasa siku za mwisho. Biblia inasema wawili watakuwa wamelala, moja twaliwa, moja achwa. Watakatifu watakwenda, lakini wale ambao walikuwa wanapiga bla bla na kupiga umbea na kuweka vijiwe ambavyo havina maana, Biblia inasema ndipo atakapoachwa. Wewe usiwe miongoni mwa hao, uwe miongoni mwa watakaoenda na Yesu, uwe miongoni mwa watakaomrithi pamoja na Yesu. Biblia inasema Yesu alipokwenda mbinguni akasema, ninaenda zangu kwangu ili niwaandalie mahali, mahali nilipo mimi nanyi muwepo. Anasema kisha kuandalia mahali atarudi tena kutukali. Wewe utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa mgeni wa Yesu au wa shetani? Hebu jihoji wewe mwenyewe ndani ya maisha yako, uwepo miongoni mwa wale watakaokaribishwa kwake, watakaokaribishwa kwake. Sasa ule mji unaandaliwa kwa ajili yako, alafu wewe unafanya mchezo. Hata mgeni mwenyewe kwa mfano kamuuzi kasema wewe hauna akili, unaniandalia mimi siji huko. Kwanza yule mwenyeji wako atajisikia vibaya, akasema yule mgeni vipi? Siku hii atasema, siku nitakapokuja nitasema sikujui wewe, naenda kwa baba yako Ibilisi. Sasa wewe unapokuwa unasuasua na kuona hiki kinachoongelewa hapa wala hakina msaada katikati ya maisha, kina msaada na kifanye mabadiliko katikati yako. Haleluya! Kifanye mabadiliko kwenye moyo wako, moyo wako uweze kufinyangwa, moyo wako uweze kushikiliwa na nguvu ya Kristo, moyo wako uweze kulimotiwa na Yesu mwenyewe. Biblia inaposema nilipopaa kwenda mbinguni, Yesu aliteka mateka, na hayo mateka ndio wewe mwenyewe, na hayo mateka ndio mimi hapa, na wewe ni mateka wa Kristo aliye hai. Kwa hiyo lazima ufanye kazi ya Bwana. Hana mamlaka na maisha yake mwenyewe, ila anaamrishwa, leo nataka ukafyeke shamba, anakwenda hata kama hataki. Leo nataka uingie pale utipue hapo, usipotipua basi na uwawa. Mtumwa hana cha kujitetea, lakini sisi ni watumwa yetu. Biblia inasema nimepigwa chapa za Yesu. Hizo chapa za Yesu ziwepo kwako, hizo chapa za Yesu ziwepo kwa watoto wako, hizo chapa za Yesu ziwepo mahali popote, na wale maadui watakapokuja waone chapa ya Yesu imetulia. Wenye kwenye biashara yako chapa imetulia, mahali popote imetulia chapa ya Yesu.
Kwa watu ambao wamemaanisha hata katikati ya kumtaka Kristo, hata katika, ndio wale waliaminio jina la Yesu, ndio wale waliotoa mioyo yao ya kwamba Bwana tutashikamana na wewe, ya kwamba Bwana tutaendelea kwa mbele zako daima, hatutakuacha. Haleluya! Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Watu waliokombolewa mwaka 2020 wangemshangilia Kristo kwa makofi yao na vigelegele. Watu waliokombolewa, watu waliokombolewa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo yeye mwenyewe. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya! Maana Bwana amefanya jambo jipya katikati yako mama, katikati yako kijana. Amekutoa kwenye mateso akakuingiza kwenye raha. Yesu akakupe raha, Yesu akakuingize kwenye raha, kwenye ile nchi iliyojaa asali na maziwa, nchi iliyojaa iliyokuwa njema, nchi. Walipoenda kuipeleleza ile nchi, wakaipeleleza, wakaiangalia. Walipoingia katikati ya ile nchi, Biblia inasema wakakuta matunda mazuri, lakini ndani yake, katikati ya hiyo nchi njema ambayo Mungu alikuwa amewaambia wana wa Israeli kwamba nitawapa nchi ya baba zenu ambayo niliwaahidia, nami nitaenda kuwarithisha. Wakakuta majitu yamekalia pale, wakakuta majitu yamekalia kwenye ile nchi, yamejifanya ile. Andika habari mbaya kwako, yameweka magonjwa kwako, majitu ya magonjwa, majitu ya laana zile ambazo zimewekwa. Yesu anapoingia, majitu yanatoka kwa jina la Yesu, magonjwa yanatoka kwa jina la Yesu, laana zinatoka kwa jina la Yesu. Mizigo ambayo shetani alikuwa amekubebesha, Yesu anaitua, anasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, mimi kwa sababu ni Mungu wenu. Hayo majitu yanatoka kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuinuliwa, pokea nguvu ya kutawala, pokea nguvu ya uponyaji. Hata kama iwe ni uganga walikuwa wamekurithisha, Yesu Kristo anaingia akiwa mzima, anakupa. Haleluya! Piga makofi na vigelegele. Akiwepo na Musa ndani yake, akasema jamani, tujipe moyo mkuu wale nchi kama Bwana alivyotuahidia. Ahadi za Bwana lazima zitimie. Usiogope kupokea ahadi ya Bwana wako. Ile nchi wakaenda wakaimiliki. Haleluya! Musa. Lazima tumjue Mungu tuliyekuwa naye. Bila kumjua tutakuwa tunapiga makitai, na hiyo makitai haitutusaidie. Cha msingi ni kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Kama mwaka jana nilimtafuta Mungu katika uvivu uvivu, mwaka huu namwambia Mungu, nataka uwe mwaka wangu. Mwaka huu nataka na mimi unibadilishe. Mwaka huu nataka na mimi unifungue. Nikutafute katika roho na kweli. Na utapomtafuta katika roho na kweli, anasema mtafuteni Mungu maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yuko karibu. Alafu inasema pale chini, mtu mbaya na aache njia yake, amfuate nani? Haleluya. Mtu mbaya aache mawazo yake mabaya, njia zake mbaya. Kama ulikuwa na njia zako hazieleweki kwa mwaka uliopita, mwaka huu unamwambia Mungu, njia zangu ziwe thabiti na majina.